Salatu wassalam. Tuangalieni vile ambavyo kwamba
Viongozi wa kidini, siasa, wazee, vijana na akina mama wa Kiislamu wajumuika kwa sala ya Idul Adha iliyofanyika katika uwanja wa Ronald Ngala, kaunti ya Mombasa. Kadhi mkuu nchini Ahmed Muhdhar ahimiza Waislamu suna ya kuchinja mbuzi na kugawa nyama inayoendana sambamba na historia ya Nabii Ibrahim.
Tumefika tarehe 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, ambao ni siku Waislamu wanasherehekea Idi ya kuchinja ama Idul Adha. Hii ni siku kubwa leo ya kukumbuka mitume wetu, mababa wa mitume wote kama Nabii Ibrahim ambaye alileta hii sunna ya kuchinja na ambaye aliamrishwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi hizo zote na kuita watu waende kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyoko Maka. Hawa wanyama tunaowachinja tuwe tunakula sisi wenyewe tunaochinja na wale majirani zetu, marafiki zetu, majirani wa karibu, majirani wa mbali, tena bila ya kubagua. Saa nyingine tusiwe na ule ubaguzi kusema huyu ni jirani yangu, yeye si Muislamu, sitampa. Hiyo ni makosa sana, kwa sababu yule asiyekuwa Muislamu pia ni mja wa Mwenyezi Mungu na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, na yule mnyama tuliyemchinja pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi sote bila ya kuleta ubaguzi wa aina yoyote, tunataka tusherekee siku kama hii kwa pamoja na kwa undugu na amani.
Vile vile mbunge wa Mvita Abdul Samad Sharif Nasir pamoja na viongozi wengine wa kisiasa waomba Waislamu na Wakenya wote nchini kudumisha amani wakati wa uchaguzi.
Hii ni Idi ya mwisho kabla ya elections. Panapo majaliwa tutashikana kama wana Mombasa, tutashikana. Leo tumesherehekea Eid, tutakuwa na siku nyingine ya kusherehekea sherehe nyingine ambazo kwamba ni za dini tofauti tofauti, na watu wataungana hivi hivi na sura za tabasamu hivi hivi. Hii ndio Mombasa, watu wote bila ya kuanza kujali rangi, dini wala kabila, sote ni yetu sote.
Kwa siku ya leo, sikukuu, basi Waislamu tuwakumbuke haswa wale ambao kwamba hawajiwezi, maskini, mayatima, wajane. Ni siku ya furaha.
Tunashukuru kwamba tuko na amani katika Mombasa County na Kenya yote kwa jumla. Tungelipenda kuwasihi wote ambao wanatusikiza ili tuweze kuendelea kudumisha amani.
Nataka kuwaambia ndugu zetu vijana, tumefika kwa msimu wa siasa, bado siku 30, tujaribu kudumisha amani na tusitumike ndani ya siasa hizi, tufanye tuwe na undugu vile vile kama kawaida, na tukimaliza uchaguzi tuendeleze amani at the same time.
Sasa huu ni wakati wa uchaguzi na hao wote wanaosimama ndugu zetu, sisi tuwaomba uchaguzi wa usalama, tuwaomba kila mtu aweke amani. Wakati huu ni wakati muhimu sana, na tunaomba security forces waweke usalama.
Leo ni siku ya kusaidia, ni siku ya kuswali, ni siku ya kufurahi watoto na watu wazima, na kuweza kutoa zile sadaka zetu ambazo Mtume alituamrisha kuweza kuchinja kwa siku ya leo, na kutoa ile sadaka ambazo za kutoa na wale wanyonge wanaohitaji tuwafikie, watoto mayatima na wale wajane na wale wanaotuhitaji wote.
Kama alivyosema, ni muhimu Waislamu tuungane pamoja na vile vile tuweze kuweka amani wakati huu wa uchaguzi ambao unakuja. Na sisi tukiwa viongozi hapa tunasema kwa wakati huu amani tutaweka, na sisi tukiwa jamii pia ya Kiislamu tunaamini wale viongozi ambao tutaweza kuchagua watakuwa viongozi ambao pia maslahi yetu watakuwa wameyaweka katika akili yao.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.